Tusi, si ndio? Ametuma huyu Aden Duale atukane sisi. Hapo mbele amekuwa anaenda kila pahali akisema sisi ni wakabila. Sasa ametuma huyu Aden Duale ati sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Na huyu si Duale anaongea, huyo ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye. Akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya ati sisi ni mafisi. Na mimi nataka niambie watu mlimani, hao matamshi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme watu ya Mlima Kenya, naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Duale ndio mwenye kutumika na Kasongo kutukana sisi. Wasomali na sisi ni chanda na pete. Wasomali na watu ya jamii ya mlima tunafanya biashara pamoja. Na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya. Na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nafurahi sana na viongozi ya Wasomali na professionals, mumemkashifu Duale na kusema hamtaki hiyo ujinga ya kutumiwa na Ruto kutukana jamii ya Mlima Kenya. Sisi na watu ya Wasomali, we are business partners, and our relationship between the Mlima people and the Somali community is a permanent one. We coexist with each other. Biashara iko pale Eastleigh inafanywa na Wasomali na Wakikuyu. Ile manyumba imejengwa Eastleigh ni joint venture ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanaleta mali kutoka nje, wanapatia Wakikuyu bila kuwaitisha pesa. Wakikuyu wanaenda wanauza kila pahali, wanapata faida yao, wanaweka kando, wanaenda wanalipa Wasomali. Hatutaki wewe Kasongo kutumia Duale kuleta ugomvi kati ya jamii ya Mlima Kenya na Wasomali. Na mimi nataka niambie Wasomali, sisi tunaheshimu nyinyi sana, tunawapenda. Na mkiangalia historia ya watu ya mlima na Wasomali ni historia ya kujivunia. Pale Thika, mzee ya Kisomali anaitwa Ali Kabati alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa deputy mayor for miaka 20 pahali hakuna Wasomali. Hapa Nanyuki, Laikipia East, kijana Msomali anaitwa Amin Dendi amechaguliwa na Wakikuyu, ameenda bunge ya kitaifa. Pale Kamukunji, Mheshimiwa Hassan amechaguliwa na Wakikuyu mara 4, ameenda bunge. Kwa sababu sisi tunaheshimu jamii ya Wasomali na tunawapenda na tunafanya biashara pamoja. Nataka kuomba jamii ya Wasomali, hiyo ugomvi iko na Duale ya kupigana na jamii ya Mlima Kenya huko Northeastern, msikubali kuingizwa katika hiyo mtego. Huyu Kasongo amejua anaenda nyumbani, anataka kuacha amepiganisha majamii, na huyu Duale ni kutumika, anatumika kuleta ugomvi. Aende asiende? Mimi nataka kuambia jamii ya Wasomali tunawaheshimu nyinyi. Kama hatungekuwa na heshima na nyinyi, hatungechagua Hassan akuwe mjumbe, hatungechagua Amin Dedi akuwe mbunge, Ali Kabati. Hao Wasomali wako na biashara kila pahali, hapa Ngurubani, hapo Karatina, Murang'a, Nanyuki, Nakuru, kwa sababu Wasomali ni wafanyabiashara na tunapendana na tunaketi pamoja. Na mimi nikwambie Kasongo, wewe umetuma Duale kutukana sisi, ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi, na hii hatutakula mtu mwingine. Ila sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani.
Huyu kijana ya Ruto anaitwa Murkomen, jana anaita ati vijana yetu Mungiki, kwa sababu tumesema hakuna siku tutakubalia mtu kuvuruga mkutano yetu. Hakuna siku tutakubalia goons kuja hapa mlimani kusumbua watu. Tumesema vijana wetu watalinda mikutano yetu, watalinda makanisa yetu, watalinda viongozi wao, watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali. Pale Ol Kalou tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga wakapiga wahuni wakawatorosha. Vijana walijipanga polisi ulituma wakafukuzwa. Ndio sasa unalia ati polisi watapigwa. Wacha nikwambie wewe Kipchumba, hapa mlimani kama wewe ni mwanaume, tuma goons leo uonane na watu ya Mlima Kenya. Na nikwambie hiyo maneno mumezoea ya kubandika sisi majina, ati unasema hii Wakikuyu ni Mungiki ndio muanze kuumiza vijana. Hao ni vijana ya jamii yetu, na hao si Mungiki na hao si wahuni. Hao hapana watu criminals. These are our young people who have taken a firm stand to protect their community, to protect their leaders, to protect their churches, to protect their women, to protect what the community believes in. Vijana mpo? Mtalinda mikutano? Mtalinda makanisa yetu? Mtalinda viongozi wetu? Mtalinda biashara zetu? Wewe Kipchumba umesukuma sisi kwa ukuta, na tumesema kama serikali hawezi linda sisi, tutajilinda kama jamii. We have a right for self-defense and we shall protect ourselves from goons and from police. Those young men you are calling Mungiki, shame on you. They are here to protect the community, to protect their businesses, to protect our churches, to protect our women. Pale Ol Kalou tuliwanyorosha, hatukunyorosha hawa. Huyu Kipchumba alikuwa ametuma polisi wahuni wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wa mama. Na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya, na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa cell. Wewe kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini? Si unishike uonane na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate. Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko? Vijana mko? Wewe Ruto umetujaribu for too long. Umetusukuma kwa ukuta. Umefuta watoto wetu kazi. Umetuharibia biashara. Umehangaisha watu na KRA. Sasa unatuma goons kupiga sisi. Unatuma polisi kupiga sisi. Tunasema enough is enough. Shaigana na shaigana. Hatuwezi kubali tena ya kuhangaishwa. This is our country. Sisi tuko na haki ya kuishi Kenya. Na sisi ni jamii ambayo tunajivunia biashara, tunajivunia bidii yetu. Hatutakubali William Ruto, tulikuchagua wewe, hatukuchagua wewe kutuhangaisha na kutumia sisi goons na polisi watupige. Umeua watu wawili pale Ol Kalou, umefanya mama amekuwa mjane. Na sasa juu ya hiyo, kuliko ukamata hiyo polisi wampiga transfer. And then huyu kijana yako anatisha sisi ati atatuhangaisha. Anangoja nini? Anangoja nini? Sisi tuko hapa. Sisi tuko hapa. Harambee! Harambee! Mimi watu ya Mwea, watu ya Gategi, mimi naomba msamaha. Huyu Karinda mimi ndio nilipigia kampeni. Mimi najua amewachilia nyinyi. Iko barabara amejenga, iko maji, iko dawa. Sasa mwezi 3 alibeba pesa ya county 100 million, alikuwa Ol Kalou miezi 3. Anapatia watu pesa huko na hapa hakuna dawa. Alitoka hapa na matanki ya maji anapatia watu Ol Kalou. Kuna matanki ya maji ameleta hapa? Alikuwa Ol Kalou anapea watu gas kwa kila boma. Amepeana gas hapa?
Alikuwa Ol Kalou anapea kila boma mattress. Amepeana hapa? Sasa wewe Karinda, ulichaguliwa na hii watu ya Embu. Umechukua mali yao. Mahospitali hakuna dawa. Mwezi 3 umewacha kazi yako, umeenda kiherehere huko Ol Kalou. Unakaa huko na pesa umebeba na magunia. Pesa ya watu wa Embu unaenda kuhonga watu huko Ol Kalou. Watu wa Ol Kalou wakakwambia urudi kwenu Embu, usilete kiherehere huko Ol Kalou. Mimi nataka kuuliza watu ya Embu, tukifukuza huyu Kasongo waende pamoja na Karinda. Karinda aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe Karinda umewacha kazi yako, una shida Nairobi kwa mambo ya UDA, unafuata Kasongo. Hao watu wa Embu walikuchagua, utawafanyia kazi siku gani? Ukitoka kwa Kasongo unaenda Ol Kalou. Siku ya uchaguzi ya Mbeere North ulishinda hapo unafanya campaign na kudanganya watu. Sasa pesa ya Embu umebeba yote umepeleka Ol Kalou mkiwa na Waiguru. Mna shida huko mkihiuria Marinda. Si ndio? Eh? Karinda aende asiende? Mimi nauliza watu wetu. Mimi nataka mkubali. Tutafute kijana moja ako na nguvu. Kijana mdogo. Kijana ako na msimamo. Akuwe governor wa Embu. Atusaidie. Ati mnataka nani? Ati mnataka nani? Mukunji anaweza? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Wacha tumkaribishe huyu kijana. Huyu kijana huyu. Huyu kijana. I want to promise you. Mimi nataka wakati huu musipige kura ya ukabila. Musipige kura ya clan. Mtafute mfanyikazi. Mimi naomba tujaribu huyu kijana. Huyu kijana nimeona kazi yake pale Manyatta. Pia yeye ni kijana haogopi. Anasimama na haki ya Waembu. Naomba watu ya Embu mjaribu Mukunji akuwe governor wetu kwa chama ya DCP. Wangapi wamekubali Mukunji akuwe governor, akuwe governor? Harambee! Nitwaiguithania. Neguo. Na mimi nasema watu wale wa Wiper, wale wa DCP, tutashikana tuchague mtu mmoja kwa chama ya DCP. Tumekubaliana? Kwa sababu hata hapa sitaki mtu akuwe minority kwa bunge. Hata kama tutasikizana, ni kazi ni wetu, achaguliwe na ile chama ambaye inavuma hapa ya DCP. Tumekubaliana? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Wacha tumsikize huyu kijana Gitonga Mukunji.